Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki wewe mtazamaji wangu na mfuatiliaji wangu wa Elisha Deuly TV kupitia YouTube, lakini pia na wewe rafiki yangu katika Instagram Elisha Isaiah Deuly. Mungu akubariki sana na ninamshukuru Mungu, Bwana amenipa message, amenipa ujumbe kwa ajili yako ndugu zangu popote pale mlipo duniani. Nina ujumbe ambao Bwana amenipa unaozungumza kwamba niwaombee watu wote ambao wanapitia changamoto za kuwa na wanaume wa kiroho au wanawake wa kiroho. Yaani kuna watu mtu anaota anafanya mapenzi katika ndoto. Kuna mtu ameoa, ameolewa lakini bado anafanya mapenzi katika ndoto. Hili jambo ninalokueleza na kukuambia ni la ukweli, linakuhusu wewe unayenifuatilia. Lakini unaweza kusema mimi sina mume, sina mke. Hata wewe pia linakuhusu. Kwa hiyo inatakiwa nikuombee hiyo roho ambayo imekufanya usiwe na mke au usiwe na mume, na muda umeshafika, na muda ni sasa. Na unakuwa unaota, unakuwa unakutana na mwanaume katika ndoto kama ni mwanamke, au unakutana na mwanamke katika ndoto kama ni mwanaume, na una ndoa au hauna ndoa. Acha nikuombee mahali popote ulipo duniani. Nataka kuiondoa hiyo roho. Utanitizama kwa jinsi ya mwili, lakini katika roho kwako itageuzwa kuwa moto, itageuzwa kuwa silaha kwa huyo adui ambaye anakufuatilia. Maana unavyonitizama ndani yake anajua haya ninayoyatamka ni nuru, haya ninayoyatamka ni moto. Acha niombe sasa mahali popote ulipo. Mahali popote unaweza ukawa una huyu, hii roho inakusumbua, inapita kupitia mawazo, inapitia kupitia kizazi, inapita kupitia mfumo wa fikra, hisia. Acha niombe, natamka kwa jina la Yesu popote ulipo ulimwenguni. Ninaitoa hiyo roho kuanzia sasa hivi. Ninaikamata, ninaifanya kuwa ndogo sana. Ninaichoma kwa moto na ninaiachilia radi ya moto. Hiyo radi ishuke, ichane uso wake, ichane kichwa chake, igawanyike vipande vipande na ikuache mara moja. Ninatuma radi ya moto kwa malaika mkuu Mikaeli, akapiga hiyo roho, akapiga hiyo roho, roho ya uzinzi, roho ya ukahaba, roho inayotesa ndoa yako, roho inayotesa mahusiano yako kwa jina la Yesu, roho iliyokamata hali ya kuto kuoa au kuolewa kwa jina la Yesu. Huu mwaka lazima uone muujiza kwako. Hiyo roho ikamatwe, ipigwe kwa radi ya moto, ichomwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaiunguza mahali popote ilipo, itaungua hata kama kwa njia ya ndoto. Kwa jina la Yesu ianze kuhisi moto, ianze kuhisi moto, ianze kujidissolve, iyeyuke kwenye mwili wako, ikuache, itoke kwenye kizazi chako, itoke kwenye maongile yako, itoke kwenye mwili wako sasa hivi, ikuache. Huo moto unakuja kama kombola katika mwili wake, unakuja kama kombola, ndio inampiga, inapigwa kwenye uso, inapigwa kwenye uso, inapigwa na kuyeyuka, inakuacha na irudishe mume wako original, irudishe mke wako original, irudishe ndoa yako halisi. Nimeondosha huo mkosi na laana kuanzia saa hii. Kama umepokea sema amen. Mungu akubariki sana. Napenda kuzungumza neno jingine. Unaweza ukawa ni mfuatiliaji wangu mzuri. Endelea kulike na kucomment kupitia Facebook ni Elisha, lakini YouTube channel Elisha Deuly TV. Like kule, share, subscribe, sambaza. Haya maombi usiyachukulie kawaida. Ni kweli haya maombi watu wanaishi na hivi vitu kwenye maisha yao. Yumkini ni ndugu yako. Hebu wewe share, mwambie hii, hebu hii nimeipata. Huyu anaitwa mchungaji, nabii, mwinjilisti Elisha. Vyovyote utakavyoniita, Bwana atafanya sawasawa na imani yako. Wewe sambaza huu ujumbe. Kama ni wewe basi rudia mara mbili mara tatu. Subscribe kwa njia ya Instagram pia kule ni follow kama rafiki, tuendelea kutiana moyo ndugu yangu. Lakini unataka kunitafuta kwa namba ya simu kukutia moyo mahali ninakoabudu, mahali ninakoongoza, ninakohudumu, namba yangu ni 0622 12 57 65. Narudia tena 0622 12 57 65. Kwa hiyo wewe ambaye unataka ushauri, unataka vitu zaidi, kukua zaidi kiroho, basi tumia hiyo namba, utanipata moja kwa moja. Na nikubariki kwa jina la Bwana, umebarikiwa. Amen.